Mzee wetu yule mwenye mvi nyingi nani yule? Mzee wangu roho sana, hela nyingi. Unajua yule ndio baba yangu. Naomba hata ongea hata kidogo basi.
Sikiliza nikwambie, sipendi dharau. Hivi unajua mimi ni dada yako wa mbali sana.
Naomba nielewe basi. Sema chochote, mimi hata nikauze hata bata. Nitauza hata bata.
Bata za babako.
Hapa ni Nyegezi mkoani Mwanza. Tumefunga safari kuhakikisha tunakutana na mtu ambaye kaanza kuanzia sifuri mpaka sasa alipofika. Ni safari ndefu sana, hauwezi kuitathmini bila yeye kutuambia yapi kayapitia, yapi ameyafanya mpaka kufikia hapa alipo. Anaitwa Ndabita kutokea Mwanza, mmoja kati ya alama kubwa hapa Mwanza, na hivi sasa inawezekana akawa kioo kwa watu wengine. Ndabita, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima wa afya. Mimi nakujua kwa Ndabita, jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Alice Amon Ndabita.
Kwa hiyo jina la mwisho ndilo ambalo natumia.
Ndo natumia.
Wasanii wengi sana wakiwa wanaanza kufanya aidha filamu au muziki, huwa wanatafuta majina ya tofauti. Mwingine anachukua jina la nje, majina ya Kiingereza, mwingine anachukua jina tofauti kabisa ambalo watu hawawezi kulifikiria. Wewe ilikuwaje ukaona tu ni rahisi, ngoja nichukue jina la mwisho nitumie katika sanaa yangu? Na ilikuwaje? Na mwanzo wakati unalitumia hilo jina, ulihisi linakufaa na linatosha kwako?
Mimi napenda kutumia majina ya asili. Ndabita ni jina la asili, lakini pia mbali ya jina la asili ni jina la ukoo. Kwa hiyo nilifurahi sana kwanza ni jina la babu yangu, alafu babu yangu toka nizaliwe sikuwahi kumuona. Nilizaliwa ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nilitamani kuendelea kulitumia hilo jina japokuwa sikumuona, nakuwa na wish kama. Yaani nakuwa nahisi kama niko naye muda wote. Na nilihisi linanifaa. Yeah.
Katika sanaa kila mmoja anakuwa na ndoto, si ndio? Anaanza, mwingine anasema mimi natamani kuwa mtu fulani, mimi natamani kuwa mtu fulani. Wakati unakuwa ulifikiria kuja kuwa mwigizaji au siku moja nakuja kuimba?
Kwanza kabisa mimi nilikuwaga napenda sana kuigiza, japokuwa lilikuwa ni swala gumu sana kuliwakilisha kwa watu kwamba mimi napenda kitu fulani, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya kidini sana. Familia yetu ni familia ya Kisabato kubwa. Yaani nikisema kubwa kuna watu wanaelewa.
Yaani kila Jumamosi wewe ni kanisani.
Yaani licha ya mimi kila Jumamosi kwenda kanisani, familia niliyotokea ni familia iliyoshika Sabato sana. Na kwenye familia yetu kuna mchungaji mkubwa kabisa, na hata siwezi kumtaja. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia na ugumu kusema kwamba mimi natamani kuigiza, kwa sababu waigizaji wanachukuliwa tofauti. At least kwa sasa hivi inachukuliwa kama ni kazi au ni kipaji cha mtu ana nini? Anakitoa kipaji chake. Lakini kwa zamani alikuwa anachukuliwa wahuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa nalo kimya. Siwezi kusema. Ila nilikuwa kama nikibaki nyumbani peke yangu najifungia mlango naanza kucheza. Naanza kusema hivi mimi kulia mimi nashindwa, naanza kulia mwenyewe. Kwani mimi kumchamba mtu nashindwa? Naanza kuchamba na chamba na chamba na chamba. Nikisikia mtu najikausha. Mbona nasikia unaongea? Yaani kuna siku mpaka mdogo wangu alinikuta naongea. Mbona nimesikia kuna mtu anaongea, unaongea na nani? Nikamwambia a mimi hata siongei, nilikuwa naimba imba zangu tu. Kwa nikakausha. Lakini kuna siku moyo ulinisukuma. Alafu kipindi hicho nataka kusema nilikaa mlangoni. Ili likitokea lolote mbio, maana mimi yani kukimbia. Nikugusa. Nikiangalia tu hapa najua hali ya hewa inaweza kachafuka na karibu na mlango. Si nimeshasema ukizingua mbio. Lakini nilivyosema nilikuja kushangaa likapokelewa vizuri na mtu ambaye hata sikutegemea.
Ulianzaje? Hem, tuambie ulianzaje, kwa kipindi gani, mwaka gani hiyo safari yako? Sababu unaanza kujiangalia unasema, mimi mbona kama naweza. Ilianzaje na ugumu ulikuwaje katika familia, ukizingatia familia yenu ni ya dini sana?
Kwanza kabisa mimi ugumu niliokuwa naupata sana ilikuwa kipindi mamangu yupo, kwa sababu alishatangulia mbele za haki, amefariki 2010 na asante. Na nilivyokuwa naishi kwa bibi yangu, na mtoto wa bibi ni mchungaji na ndo babangu mdogo, maana babangu ndo mkubwa. Nilikuwa ndo siwezi kusema hicho. Alafu pia baadaye nikatoka kwenye maisha ya mama, nikatoka kwenye maisha ya bibi. Kwa nikawa najitegemea. Safari yangu ikaanzia hapo. Alivyoniruhusu tu Akaniambia, yani kwanza ungesema mapema nilikuwa Morogoro. Kuna watu, kuna wasanii ambao wanafahamiana nao, ningekuunganisha nao hata saa nyingine ingekupa wepesi. Nikamwambia ili mradi umeniruhusu, mengine yataendelea. Hapo hapo nikaanza kutafuta, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Malale wa hapa hapa Mwanza, alikuwa ni mwalimu mzuri wa sanaa. Nikamtafuta kwanza, nikauliza kaka mmoja alikuwa ana kibanda anaitwa Abu, kibanda cha CD, nilikuwa naenda kuweka nyimbo. Akaniambia kuna mwalimu mzuri anaitwa Malale, ndo akawa amenielekeza akanikutanisha naye. Malale akaniambia kufundisha kwenye kikundi changu ni hela. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia 30,000. Nikamwambia wewe 30,000 yote punguza bei. Akaniambia basi leta 15.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2013 mwishoni mwishoni, kwenye kama mwezi wa 10 hivi. Nikamwambia wewe punguza 15,000. Yaani mimi hapo hata kama ningekaza hapo kwa 30,000 mimi ningempa, kwa sababu uwezo wa kumpa hiyo 30,000 nilikuwa nao. Akaniambia haya poa. Nikaanza mazoezi. Nilipoanza mazoezi nifanye mazoezi kama siku mbili siku tatu. Kumbe kile kikundi kilikuwepo na kilikuwa kiko vizuri, lakini kilikuwa kimeshafanyaje? Kimeshavunjika. Kwa hiyo nikawa naenda mazoezi na tunajikuta tuko watatu, wanne, watano, yani wachache sana. Tofauti na kilivyokuwa kinazungumziwa. Mwisho wa siku baada ya hizo siku mbili tatu nikawa nimeacha, mara yeye mwenyewe mara haendi. Bwana Isa alikuwa anapata uvivu kwa sababu watu pia hawapo. Akanipeleka kwenye kikundi kimoja kinaitwa, ilikuwa kuna kikundi wanakutana Villa Park, kilikuwa kinaitwa Mitch Club. Kwa hiyo nikaanza kwenda Mitch Club. Nilipoanza kwenda Mitch Club, nikawa nakutana na wasanii tofauti tofauti. Nilipofika tu nikapewa uongozi. Nikaambia jamani, mimi siwezi kuongoza kwa sababu mimi ni mchanga. Yaani mimi ndo nimeanza sanaa. Nitaongoza nini? Wakasema wewe ukiwa tu tayari tutakuelekeza ambacho unataka kufanya. Sasa nikawasikiliza, nikamwambia sawa, niko tayari, lakini mjue kwamba mimi ni nini? Ni mchanga. Yaani sema tu mimi kilichokuwa kinanisaidia niko na confidence sana. Najiamini hivyo. Kwa safari yangu ya maisha ikaendelea mpaka hapa sasa hivi nilipo. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Si hatua kubwa, yani si hatua kubwa, lakini hapa nilipo kutoka pale nilipokuwa namshukuru Mungu.
Safari yako.
Kwangu naona ni hatua.
Licha ya kumshukuru Mungu, kwenye maisha ya kufanikiwa anasema kuna mtu anasema bila fulani nisingefika hapa. Yaani niambie watu watatu ambao wamesababisha umefika hapa ulipo.
Mimi nadhani kuongea na watu vizuri, kujiheshimu na kuheshimu wengine ndo kumenifikisha hapa, kwa sababu nikisema ni pointi fulani na fulani na fulani nitasema uongo. Lakini tu mimi ninachoweza kusema ambaye naweza nikamtanguliza ni kakangu kuniruhusu kufanya hiki kitu. Lakini vitu vingine vyote nadhani kama mtu amenisupport, nadhani nishawahi kumsupport au tumesapotiana na nini, kawaida tu hivyo. Lakini juhudi zangu mimi nahisi ndo zimenifikisha hapa. Kushikwa mkono sijaelewa yani ni kwa aina gani huko kushikwa mkono.
Yaani mtu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwamba sasa Ndabita kafika hapa, inabidi nimtoe hapa nimpeleke sehemu fulani.
Hapana. Hapana. Yaani mimi mwenyewe juhudi zangu.
Kuna kabisa.
Yaani hakuna.
Labda kuwa na boyfriend hivi akasema ngoja nikusupport.
Hapana. Yaani hapo hakuna kabisa, yani kaka tu.
Kaka tu. Kwa nini hiyo hakuna?
Hamna kabisa.
Huyo ni Dhabita, msanii kutoka hapa Mwanza. Tofauti na kuigiza, kuna kipindi tulikusikia unaimba. Hivi ilikuwaje?
Mimi bwana nilikuwa nakombisiwa. Ndabita, wasanii wanaoimba wa kike Mwanza ni wachache. Ingia kwenye uimbaji, sauti yako hiyo itumie kwenye kuimba. Nikawa napiga mahesabu. Kuimba mimi naweza. Kwanza nilikuwa nafikiria kwamba kuimba kuna vitu vingi sana. Kama kuna vitu vingi, nitaweza kweli? Lakini watu wakawa wananiambia fanya, imba, imba. Wasanii wa kike wanaoimba ni wachache Mwanza. Nikamwambia okay, sawa. Kuna kaka mmoja yuko THT, anaitwa
Wewe mkumbuke anaitwa, au angalia namba yake kwenye simu.
Mungu wangu.
Haya, utamkumbuka endelee.
Nitamkumbuka. Alikuwa anaimba. Ni hapa hapa Mwanza alikuwa anaimba. Akawa anatafuta watu wa kusupport kwenye video yake. Nikamwambia mimi video vixen siwezi kufanya. Wakasema hautafanya kama video vixen, lakini tunaomba tu support vitu vichache vichache. Nikamwambia basi sawa.
Nikawa nimefanya naye hiyo kazi, japokuwa hiyo kazi pia sijui ilikuwaje na maproducer wenza wake haikutoka. Yuko sasa hivi THT akawa amekuja Mwanza. Kabla hajaja Mwanza nikamwambia natamani kuimba. Akaniambia mbona hujasema? Nikuandikie? Nikamwambia mbona subiri kwanza. Akasema hamna, sema nikuandikie, nikutumie WhatsApp uanze kumeza. Nakaribia kuja Mwanza. Nikija Mwanza na kuelekeza jinsi ya kuimba, kila kitu. Melody, kila kitu nitakuelekeza. Ndugu yangu alipata kazi. Bali ilikuwa yani sielewi hata ilikuwa siku ngapi, maana alikuja akanifundisha yeye mwenyewe mpaka akachoka. Nikamwambia najua umechoka. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukaenda studio kurekodi kwa Double K. Ikashindikana siku ya kwanza. Siku ya pili ndo nikawa nimeweza. Lakini bado nikawa mimi nahisi kama bado sijaweza, lakini wakawa wanasema wao, kwa sababu mimi kwenye muziki nilikuwa sijajikita. Wao wakawa wanasema uko vizuri. Kwa hiyo tukarekodi tukamaliza, nikaanza kutambulisha kwenye media, nikazunguka radio nyingi tu. Lakini wakawa wanataka nifanye video kutokana na changamoto nilizokutana nazo sasa. Nilisema muziki mimi hamna, siwezi.
Sasa changamoto gani? Sasa changamoto gani?
Changamoto tu ni nyingi za muziki, yani sio kama movie. Yani ma presenter bwana.
Mtoto amefanyaje? Nataka kutuambia nini? Hem tuambie. Hem tuambie. Ushawahi kutongoza?
Ma presenter bwana.
Washawahi kutongoza?
Changamoto. Alafu sasa ndo kama hivyo mtu anakuambia ili wimbo wako upigwe. Sasa wewe unaniambiaje ili wimbo wangu upigwe? Wewe sema wimbo wangu ni mzuri, unatakiwa kupigwa, au ni mzuri lakini hauwezi kupigwa, labda nikupe hela. Sasa wanaume mnaomba nini? Kwa hiyo sasa mimi na hivi nilikuwa nishaona changamoto ni nyingi, nikawa nawajibu tu vizuri, nikawa na haya, mimi wa kike wananiambia ili upigwe vizuri. Na wa kiume? Wa kiume sana sana ataomba hela. Niombe hela. Labda ninayo nitakupa.
Hela walitoka hataki hela hapo.
Hawataki hela. Sasa mambo yanakuwa mengi mengi kidogo. Ma presenter, jamani, watanipiga.
Kwani wa Mwanza huko wote?
Mimi nilifanya Mwanza. Japokuwa Dar es Salaam nilimtumia aende akatambulishe. Yeah.
Wa Dar es Salaam pia walikusumbua hivyo hivyo.
Sasa Dar es Salaam mimi sikwenda.
Sasa kuna ile nyimbo ya nani tunataka tumpongeze.
Hapana, hawakunipigia simu. Sasa hapo sijajua kama alinipiga au vipi.
Kwa hiyo kilichokufanya uache muziki ni changamoto za industry ya muziki.
Changamoto kwa kweli, changamoto.
Hasa hasa ma presenter.
Yaani sasa mtu anapokuambia kwamba ili wimbo wako upigwe, yaani anamaanisha nini? Yaani ili wimbo wako upigwe inabidi unajua sijui nini, yani ukiniona mimi, mimi nini? Wewe sema unataka hela au hasemi hela. Sasa sio kama movie. Yaani akitaka kukuzibia kwenye mziki, anakuzibia ni wewe mmoja. Tofauti na movie. Yaani movie, mfano mimi nimeenda kufanya movie. Ni movie labda ya mtu, sawa? Producer kamlipa editor, producer kamlipa director, kawalipa labda wasanii, kalipa location, kafanya nini? Labda ni mwanaume, mimi nimefanya. Yaani hata kama wewe una shida na mimi, ile movie nimeshafanya, nimefanya, nimemaliza. Yaani huwezi ukate vipande urudi location. Unafikiri ni kazi rahisi? Sio kama muziki, movie.
Kwenye movie ushakutana na changamoto gani kubwa ambapo akasema kuna wakati ukatamani kukata tamaa?
Hakuna.
Madirector wasumbue.
Yaani director mimi hawezi kunisumbua. Movie. Anisumbue movie mimi director.
Ishawahi kukusumbua?
Yaani hata kama kinisumbua.
Lakini ishawahi kutokea.
Mna. Kwanza madirector makameramani wa movie sio kiivo. Labda ma producer ya, lakini mimi kwa mfano movie. Yaani kama wewe unazungumzia hicho kitu sijafanya, ni wewe tu kwamba unicancel kwenye movie yako au unipe movie nifanye halafu ndo uzungumzie baadaye. Hiyo itakuwa ni hasara yako, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukubali au kukataa. Movie nimeshafanya. Kwa kazi kwako, wewe ukakate vipande urudi location ukafanye upya au ukubaliane hivyo hivyo niende.
Kitu gani ukiwa unafanya movie au hata ukiwa tunafanya muziki ambacho ukipendi, yani ukisikia hivi unatamani kuacha kabisa sanaa?
Yaani mimi ukizungumzia movie, sijui ni kwa sababu napenda sana. Yaani hakuna changamoto ambayo Ishai kunifanya mimi niseme kwamba nataka niache. Yaani natamani kuacha. Wanasemaga mapenzi kizunguzungu, lakini pia unaweza hata sio mapenzi ya mahusiano, hata kupenda tu kitu ni kizunguzungu pia. Yaani mimi sijawahi kukutana, yaani mimi naendaga kushoot narudi mpaka saa 11, yaani nakutana kile kibaridi cha asubuhi, lakini bado hata sikati tamaa. Naweza nikaenda location, kutokana na mambo mengi ya location, unakuta labda location inasumbua au wasanii wengine hawajafika au vifaa vimezingua. Unaenda location kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa nyingine hata hujashoot. Sawa. Au saa nyingine hata mpaka usiku. Lakini bado mimi siwezi nikasema eti naweza nikakata tamaa. Sijawahi kufikiria, siwezi kukata tamaa kwenye movie, sijawahi.
Ndabita ana mume, ana boyfriend au ana mtoto?
Ndabita hajaolewa.
Ana boyfriend.
Ndabita hajaolewa. Yaani katika vitu ambavyo siwezi kuzungumzia, sijui mpenzi, sijui boyfriend, sijui nini. Yaani ni kitu gani, ni vitu gani hivyo vitu?
Ila vipo.
Vipo kwa watu wengine wanaweza wakavitambulisha wakaona ni sawa kutambulisha.
Lakini vipo.
Vipo kwa watu. So mi kwangu mimi sijaolewa. Siku nikiwa nimeolewa nitasema nimeolewa. Lakini kwa sababu sijaolewa, sijaolewa. Yaani watu wajue kwamba tu sijafanyaje, sijaolewa, ila na mtoto mmoja.
Ready to mingle.
Sasa kama
Kuna siku ushawahi kushawishiwa kwenye uigizaji? Ushawahi kusikia neno unaitwa Freemason?
Freemason nasikia sana.
Ushawahi kushawishiwa au kuambiwa unatamani siku moja kuingia huko ili ufanikiwe?
Hapana, sijawahi kupata mtu wa kunishawishi, lakini nasikia ipo hiyo Freemason hivyo.